Karibu sana mtoto wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Nawe ninakukaribisha hapa. Ningependa nikufundishe leo ni maana ya ndoto, especially unatembea kwenye matope alafu unazama, kuna ugumu fulani wa kutembea ukiwa unaenda. Na nataka nikwambie hii ndoto ina maana ipi? Maana yake unaishi katika maisha ambayo kuna vizuizi vya adui kwenye maisha yako ambavyo vimepandwa kwenye maisha yako na huvijui. Mungu anajaribu kukwambia spidi unayotembea sio spidi yako. Maisha unayoyapitia sio maisha yako. Hayo unayoyapitia kuna kitu nyuma yake. Kuna uwezekano mkubwa hatima yako imekukamatwa somewhere. Na kwa sababu imekamatwa, maana yake kuna vizuizi ambavyo vinakuzuia usipige, usitembee katika hatua ambazo itakuwa utembee. Maana yake hatua zako zimekamatwa. Lakini kuna uwezekano pia ikawa ni sababu hauko sawa na Mungu. Inaweza ikawa tu sababu hauko sawa na Mungu, ndio maana hutembei sawa sawa na hatua ambazo Mungu anataka utembee. Kwa hiyo njia rahisi ya vitu kama hivi ni kuhakikisha unaingia katika toba kwanza, alafu tengeneza na Mungu. Lakini ikiwezekana ingia kwenye maombi ya vita, kurudisha vile ambavyo adui amekamata kwenye maisha yako. Ni ushauri ambao unapaswa uchukulie maanani, kwa sababu utakusaidia wewe, lakini sio wewe tu, na watoto wako na kizazi chako na watu wanaokuzunguka, kwa sababu watu wengi wamekutana na vitu hivi kwenye ndoto na hawajawahi kuchukua hatua. It takes you, inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji wewe pia kujitoa kwa ajili ya kutoka kwenye vifungo kama hivi. I'm telling you, katika Mathayo 17:21, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mambo ambayo lazima uingie katika mfungo na maombi maalum ili uweze kutoka. Hautatoka kwenye matope yale kama haujaamua kujiachilia kwa Mungu, si kwa kujihurumia, bali kwa kuamua kumpa Mungu moyo wako na kusema, Bwana, ninakuja sasa, kwa kumwamini kwamba kama kweli yeye ndiye aliyekuonyesha kwenye ndoto, basi kuna mlango ameufungua. Na wewe unapoamua kumfuata, kwa sababu maamuzi ya moyo ni ya kwako, basi Mungu huwa anatenda siku zote kwa imani. Mungu awabariki sana.